Urafiki mkubwa wa Donald Trump na Elon Musk umeweza kuvunjika, manake wameweza kutofautiana sana kibiashara, na after waliweza kukosana, Donald Trump na Elon Musk waliweza kwenda pale kwenye Twitter na Elon Musk aliweza kulaunch vitu ambazo ni za kutishia rais wa USA. Inaonekana Elon Musk sio mchezo, na watu wawili hawa walikuwa wakati wa kura, unapata Elon Musk alicheza part kubwa sana ndio President Donald Trump aweze kuingia pale kwenye kiti. Kumekuwa na mishike mshike pale kwenye X, manake X pia ni ya Elon Musk, na unapata wameweza kusumbuana pale. Elon amekuwa akilaunch vitu na anasema ako na evidence na vitu fulani za siri sana za Donald Trump. So vitu zimekuwa ni mingi pale, wameweza kutofautiana na Donald Trump ameweza kumkashifu sana Elon Musk akisema angejua kitambo hangeweza kumwelcome sana karibu na yeye, manake vitu haziendi jinsi zinavyokwenda. Na statement ambayo Donald Trump ambaye ni president wa America ameweza kuandika, ameweza kusema if Elon Musk ataweza kufund chama cha upinzani, wale members wa upinzani ambao ni candidates wa Democratic, ambao ni chama cha upinzani against chama chake ambayo ni Republicans, Elon Musk atapatwa na vitu fulani, atapigwa mateso fulani yenye hakuweza kuelezea ni gani na vitu, na akasema manake kuna ile budget bill ambayo inafaa ipitishwe pale, ambayo Elon Musk anaweza kusema itasababisha biashara zifungwe na watu kama wako na makampuni ziweze kukua zinaenda chini. Elon Musk na kampani zake za SpaceX, Donald Trump pia aliulizwa kama atakuwa ndani akiwa kwenye hiyo mipango ya teknolojia, akasema yeah, atakuwa atajitoa kwenye hiyo mpango wa Elon Musk. So hii ni vita ambayo ni ya mabillionaires, mabillionaires wa mabillionaires, na unapata hizo ndio vitu zinakuja. Na pia kuna vitu ambazo zimekuwa zikiendelea, wanasema Elon Musk ataweza kukuwa na chama chake ambayo atasimama urais. Vitu ni mingi wameweza kuongea, but kuna vitu mingi sana zimefanyika ambazo ni za Trump na Elon Musk ambazo ni vitu ambazo zinakwenda kwa kasi sana, unapata wanarudishiana kwenye mitandao this and that. So na vitu watu walikuwa na expect wawili hawa watakuwa wako pamoja, inaonekana walikuwa wameform government, ni mkate nusu ama ni nini tunaweza kusema, manake haieleweki. Ukapata if kama ni Elon Musk aliona pia vitu zake zinaharibiwa, biashara yake inashuka. Kwanza kwa sasa hivi Tesla ambayo ni kampani ya magari yake imeweza kushukisha sales sana kutoka waanze kugombana na rais, na pia ile muda vitu zake ziliweza kukua zina watu wanaziharibu, magari wanachoma, wanazifanyia vitu ambazo sio sahihi. So Elon Musk amekuwa akishuka sana kwa mabilionea manake ya zile vitu. So urafiki wa Donald Trump na Elon Musk ni kuisha umeisha, na tunasubiria tuone ni nini next itakwenda, tujue whether bill itapita. Elon Musk huyu ni mogul ambaye ni mtu ambaye ako na pesa mingi sana na ni jamaa ambaye ni genius wa makompyuta na nini. So tutasubiria tuone ni nini itakwenda between ya Donald Trump na Elon Musk. Na wakati Elon Musk wanaweza kujibishana na Trump pale X, Trump's comments zake zilikuwa zimejazwa sana, watu walikuwa wamejazana hapo na walikuwa wana exchange threats and attack pale X na social media either. Na pia hii wiki kumekuwa wamejaza vitu za ku attack each other na vitu zimekuwa pale. Republican Party wamekuwa wengi kuliko muda mwingine wote. Saa hii walikuwa wamejaa pale juu ya hawa jamaa wawili ambao walikuwa wameanguka frontline kwa dunia. Type kwenye comment section utuambie Elon Musk na Donald Trump Hawa jamaa wawili watarudiana wakuwe marafiki, ama pia Elon Musk ataweza kumtoa Donald Trump kwa X Twitter ndio asikuwe anaitumia, manake inaoniwa na Elon Musk. Kutaendaje? Type kwenye comment section, subscribe, like and share. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, Great in Greatness.